Halo. Umefika wapi? Sasa unaona hiyo nyumba mbele yako nyeupe hivi? Nyosha moja kwa moja, njoo ndani. Njoo ndani.
Sivini, Bwana asifiwe.
Karibu.
Kumbe ulihamia huku. Kweli Bwana amekuinua pazuri. Sasa mpendwa, mimi hapo nitaketi wapi?
Nilijua kama zamani, kumbe umeokoka.
Ndiyo, nimeokoka. Niliamua kumkabidhi Yesu maisha yangu, kwa sababu hata neno la Mungu linasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watamuona Mungu. Vipi Steveni, wewe umeokoka?
Wanaume tusikatae wanawake jamani, huwezi jua tazaa nini. Kuna ex wangu niliachana naye muda kweli, yani nikajua na kuenda lazima tahangaika. Nimekutana naye leo, ndugu yangu ana mtoto wa kiume mweupe. Katoto handsome, nasoka kilichoniuma zaidi kale katoto kana adabu, kamenishika shikamo. Mama yake ananikata jicho, yaani ile jicho ukimwangalia usoni mama yake unaona kabisa ni mtu anayezungumza kwamba ukikiona cha nini wenzako anaweza atakipata lini. Nikipata mwanamke sasa hivi mimi nahakikisha nimezaa naye, sijui nitazaa nini. Hivi ujue pale mama yake alivyokuwa ananiangalia nilikuwa najiuliza kwamba hasa hapa sijui ananionaje, anaona kama vile mimi nilikuwa sina nguvu za kiume au Mungu nisaidie, mimi sijui nitazaa nini, anisaidie tu Mungu nisije nikazaa toto kama koksi dawa yao. Toto linashinda tu mtandaoni na comment ujinga tu, au nazaa toto kama Mr. Mwangi. Aibu.
Dada, kama una mwanaume anavaa jezi hii, usimwache huyo muoaji huyo. Wanaoa hao.
Kabisa, kama kaweza kuvaa sare ya jiji namna hii, hawezi kukosa kuvaa pete ya ndoa.
Oa jamaa, ukimwona wewe ni mbwa hiyo. Usikubali, hamna muoaji hapo. Lakini wabongo jamani, mkishikilia jambo hizi jezi hizi ukimwona, naombeni zipigwe marufuku jamani, naomba tafadhali sana jamani, zisiuzwe.
Na usisubutu ukavaa baa. Hey! Ukijichanganya baa utakuta mhudumu kavaa, meneja kavaa, mtu wa jikoni kavaa.
Kwa hiyo haeleweki, mteja yupi yupi ni yupi, kipi sio yupi.
Yupi ni yupi?
Wabongo meishikilia inaitwa kipesa ukute. Mwanzo mimi nilijua zinagawiwa bure. Unajua nilipita Kariakoo, nilinunua nikaiweka kwenye mfuko. Mimi sinapenda vitu unique. Nikajua hizi mbona kati ya Mtibwa au ya nani? Mbona unique, nikaichukua. Sasa nikajua sijafika hata barabarani, nishaona watu 7 wamefanya.
Ukaanza kuwaona wenzio. Yaani ukiwa na jezi hii mnaweza mkaanzisha timu tatu.
Za mpira.
Muda huo huo.
Basi acha kuuza jezi hizi. Jamani, jamani, imetosha. Kama huna kazi ya kufanya, njoo tukupe kazi hapa PM Furniture. Kuna mzigo mpya umeingia. Wewe njoo, njoo,
Nini? Masofa mapya yako huku.
Njoo uone mzigo huu hapa. Njoo tuuze.
Yaani mimi hata sielewi ni kwa nini unaamua kunibania bana, eh? Yaani tumekula ng'ombe mzima, yaani manake umetoka kule umekuja mpaka hapa. Eti tumefika ndani jamani kabisa, uwanja huu hapa ndo unakuja kunikazia. Kweli?
I wonder.
Yaani swala sio kwamba mimi na tumetoka wapi au wapi. Mimi siwezi kuwa na wewe kwa sababu kwanza huyo Msomali mimi aishakuwa ex wangu na nazidi kuwa na wewe na wewe ni rafiki yako.
Msomali huyu rafiki yangu?
Ndio huyo huyo rafiki yako. Mimi nahitaji kuwa na wewe sasa katika situation.
Kwa hiyo huyo ndo tatizo.
Ndio tatizo hasa kubwa. Mimi siwezi kuwa na wewe bwana.
Yaani mimi nahisi wewe utakuwa una matatizo. Msomali si ni wewe?
God have mercy upon us.
Ndio huyo huyo ndio Msomali.
Msomali ni kichaa sasa hivi karibia miezi 4. Sasa kichaa ataweza vipi kwenda kukutangaza?
Hii ni maajabu.
Yaani ukiachana na Msomali rafiki yako mwingine Azaboi huyo. Kila siku yupo nyumbani kwa babangu na babangu anamtuma tuma kila wakati. Unataka aende akanisaidie nyumbani kama nina mahusiano na wewe? Hapana.
Aza boy rafiki yangu.
Anyway bana, wewe si Aza unamjua vizuri. Umeona Aza?
Huyu mbona amekuwa hivi? Ana shida gani?
Aza ni mganga sasa hivi. Sawa? Tena bora angekuwa ni mganga wa Tanzania. Huu ni mganga wa Kongo, yaani anakaa Kongo. Tena misituni huko unasikia misitu ya Wakongo. Sijui Bamutu Bakongo. Ndo Aza sasa huyu hapa.
Na mimi namuona amekuwa mganga.
Sasa
Sawa, lakini tatizo una marafiki wengi sana. Yaani kuna yote Dula. Kwanza mimi yule ni mwalimu wetu wa madrasa. Unataka aje ajue kama mimi nina mahusiano na wewe, aende akanisema mbele ya wanafunzi wenzangu? Kwa kweli hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho mimi.
yaani tatizo lako, yaani unajua tatizo lako ni hili moja. Yaani wewe taarifa unachelewa kuzipata. TX huyu hapa, TX, TX.
God have mercy upon us.
Wewe si unamzungumzia TX Dula ambaye ndiye huyu hapa. Si huyu?
Ndio huyu ndio mwalimu wetu wa madrasa huyu.
Haya sasa wewe unachelewa kupata taarifa. Jiangalie mwenyewe.
Jamani, huko nani imempanda kichwani huyu jamani, Dula.
Huyu hapa ni Bubu. Bubu anaweza kuja kutapakaza neno kwamba mimi nimedate na wewe.
You get it?
Basi hamna shida.
Wewe umeona? Kwa hiyo sasa mimi nachoshauri, sawa? Mimi nashauri hili jambo tulinani tulianze.
Hey, ndugu yangu,
You be mumu. You think say you dey wise?
kuna huyo Lasiboni huyo, dunia nzima inamjua kwa mdomo, ni peleche peleche. Yaani akiamka tu asubuhi kila mtu anajua kama kumekucha, ameamka. Ataenda kunisambazia maneno mtaa mzima. Kwa kweli hapana.
You are a mumu man.
Nyaka
Ngoja
Nataka muniombee.
kwanza niweke simu yangu pembeni. Kwa sababu kitu ulichonikumbusha. Si unamzungumzia huyu unamzungumzia Chadi Talent huyu.
huyo huyo.
Yaani kitu ulichonikumbusha.
Kumekucha, kumekucha.
Yaani umenikumbusha machungu, umenikumbusha machungu. Mama, najisikia kulia.
Nimekumbusha macho. Kuna nini? Umepatwa na nini?
Acha.
Umepatwa na nini?
Chadi Talent. Chadi Talent huyo hapo jamani, ndugu yetu.
Ni yeye ndio amefanya nini? Sasa mbona unanitia wasiwasi?
Lastiboni tulikuwa tunampenda sana, lakini angalia
Inna lillahi wa inna ilaihi
tuna mwezi tumemzika jamani. Mtoto wa watu.
raji'un.
Yaani unavyoninyima ndo anazidi kuniumiza.
A few moments later.
Au mdogo rangi sawa.
Oya, oya, oya.
Man kuzimisha.
Yo, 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 yo. Bana, kwanza kabla ya yote wanangu, kwanza niwapongeze.
Wewe utamwegemea marehemu
Kweli.
God have mercy upon us.
Oya wanangu, message moja tu wanangu, kila mmoja akakaa kwenye position.
Wewe.
Wewe mjinga kwenye uganga unafaa.
Sema eindaba.
Sasa mwanangu, kutokana na hilo ndio maana nikasema leo sasa baada ya mambo yote yamekwisha, mmenifanyia jambo langu
Ni
Naona
nikaleta zawadi.
zawadi, ni zawadi, ni zawadi.
You get it?
Huyu amekosa, huyu amekosa, huyu ameshakosa.
If you don't get it, forget about it. Ndugu yangu.
Umekosa, umekosa. Ziko mbili huku.
Kumbe mabia nawe mimi situmie bia.
Ziko mbili kumbe.
Sio bia na wewe.
Sasa hii sio bia, hii ni wine.
Hii ni wine. Sio bia kwa hiyo.
Inaitwa Festival Wine. Hii Festival Wine sawa, inapatikana popote na kama unavyoiona ina muonekano mzuri, ushaelewa. Alafu hii ukiinywa
Bia zetu.
sasa una feel good, una feel smooth.
Festival wine.
Festival Wine, cheers!
Yes.
Festival Wine.
Hey!